Kama ujuavyo pia Mtwara kuna kauli moja wao huitumia, wanasema wenyewe Mtwara kuchele. Na jana ni siku ambayo Diamond Platnumz alizungumza mengi sana, hususan ni penzi lake pamoja na bidada Zuchu, wakati huu ambao Mange pia amekuwa akiendelea kuzungumza vitu vingi sana kwa upande wao. So jana pia kwenye stage Diamond Platnumz aliitumia hiyo siku kama ni special day pia kwa ajili ya kutoa jibu na kumpa kichambo kizito Mange Kimambi kama ujuavyo pia. So mambo yalikuwa mengi sana. Kwa bahati nzuri pia leo umeamka karibu na Hot Chamber na utasikia mengi sana kutokea hapa hapa Mjengoni. Na nikujuze tu, unaweza kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia press ya maoni hapo down, tukawa tunaenda sawa, tunaambie binamu mimi naitazama Hot Chamber kutokea viungo hivi hapa. Mimi naitwa SBA Samba. Tunaweza kwenda sawa pia kwa kile ambacho kinakuwa kinaendelea right now, si ndio eh? Sasa baada ya maneno kuwa mengi hapo katikati, watu wengi wakitamani pia kufahamu what is going on kati ya Diamond Platnumz pamoja na bidada Zuhura. As you know, pia juzi hapa Mange aliongea mambo mengi sana yale akina Gigy Money, mambo mengine mengi sana. Moja kati ya jambo ambalo watu wengi pia wamelizungumza sana kwenye jumbe ni vazi pia la Zuchu ambalo alipanda nalo kwenye stage, ile kijisketi chake kifupi cheupe kile. Da, watu wameshangazwa sana. Nimeona watu wengi kama mjaaminia hivi. Na kuna mmoja anasema sijui stylist, huyu stylish wa Zuchu ni nani? Mbona huwa anamkosea sana kwenye mavazi? Nimeona credit za mavazi ya Zuchu kwenye stage mara nyingi zinakuwa criticized sana. Yaani watu hawapendezewi kabisa na vile ambavyo yeye huwa anavaa au vipi? Mara ya mwisho mimi nilimuona Zuchu, kuna moja kati ya nguo ambayo alikuwa akiishare anataka kuivaa. Huwa ni yeye mwenyewe pia sometimes anabuni nguo za style fulani hivi na huwa anakunja kunja sana vijinguo. Yaani ni mtu ambaye unaweza kuona anakaa na mikasi karibu sana. So hicho kijisketi alichopanda nacho juzi kwenye stage ni moja kati ya vazi ambalo watu wengi sana niliona wakicriticize kwa maana ya kwamba halikuwa sawa. Ni sketi fulani hivi nafikiri ilikuwa fupi sana. So kwenye stage vimetokea vitu vingi sana, lakini kama ujuavyo pia Diamond Platnumz na Zuchu wanapopanda kwenye stage wakiwa wanaperform hasa ngoma yao walioimba pamoja inaitwa Mtasubiri Sana, huwa wana vitu vyao ambavyo huwa wanavifanya na wameendelea pia kufanya hivyo mara kadhaa. Kwenye stage Diamond Platnumz alitumia nafasi hiyo, alisikika akisema Mange utasubiri sana tuachane, lakini bado. Na baadhi ya watu wakasema Platnumz amekuwa jasiri mpaka anamjibu Mange sasa hivi, cause hili pia lilikuwaga sio jambo lake. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuwa ameamua kumchana Mange, kiukweli ni kama imekuwa surprise kwetu, kwa sababu hizi tabia jamaa kuwa nazo. Baadhi ya watu kwenye jumbe wanasema mapenzi yako na nguvu kinomanoma. Just imagine leo Diamond Platnumz ana ujasiri mpaka wa kujibizana na Mange kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini unajua watu wengi wamekuwa wakisema hivi? Ni kwa sababu Mange mara nyingi sana unapomwataki ama kumgusa anakuwaga na vyanzo vingi sana vya kukudhalilisha. So you know that pia Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana mambo mengi sana anayofanya. Moja kati ya jambo ambalo mimi nakumbuka limewahi kumfanya Diamond Platnumz kutulia tuli kwa mtu ambaye amewahi kumgusa pabaya, basi ni Mheshimiwa Gwajima. Mimi nakumbuka hiyo time bana alimwambia Diamond Platnumz anampa masaa 24 asipotubu kile ambacho alikiimba kwenye nyimbo yake atamdhalilisha. Kwa maana ya kueleza pia alisema yale yote aliyoyafanya kwa watu wa Freemason. Sijui kama jamaa amewahi kwenda huko, lakini mimi nakumbuka Gwajima alisema asipomba msamaha basi atavujisha hizo siri, na Diamond Platnumz alifanya hivyo kwa kuomba radhi, au vipi bwana? Sasa Diamond Platnumz ametangaza pia hadharani kwa siku ya jana wakati anaendelea kuperform kwamba Mange pia atasubiri sana, akisubiri yeye na Zuchu waachane, lakini sio leo wala kesho. Bahati nzuri pia alimtaja na jina akisema Mange utasubiri sana, utasubiri sana, lakini hii haiwezi kutokea leo ama kesho bana we. Mambo ni mazito kweli kweli haya. Nafikiri tunaelewa pale wanaposema mapenzi yako na energy kinoma noma, lakini hii pia imeprove kwamba penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu bado lipo pale na wanaendelea pia na maisha yao kama zamani. Bana, sasa vitu vimekaa hivyo, watu wanaendelea kuenjoy. So wewe kisilani ambaye ulikuwa unaamini vitu vimefikia tamati, basi fahamu tu ya kwamba bado mambo yapo bam bam na wao wanaendelea pia kuenjoy. So kutokea Mtwara, na unafahamu pia kama jana walipata nafasi ya kurudia tamasha la Wasafi baada ya yale majanga yaliyotokea juzi ya umeme yale bwana. So haya ndio yameleta hizi amsha amsha na watu kuzungumzia mahusiano yao. I think pia Platnumz amegundua akiwa ana entertain mapenzi yake hadharani, watu wanaenjoy sana. So nafikiri hiyo ilipelekea pia yeye kuamua kufanya hivyo na kuendelea kuya entertain na kuburudika nayo pia. So huyo ni Platnumz, mimi naitwa SMPA, nite Samba.